Katika imani, leo ikiwa ni siku yetu ya tatu sawa na tarehe 28 mwezi wa 5 2023 katika kalenda ya mshahara, tukiwa tumetimiza siku yetu ya tatu ya kongamano letu hili kubwa la mawaidha na dua linalofanyika katika wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Walillah alhamdu, timu yote ya viongozi wa wilaya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA tuko nao hapa, wakiongozwa na mwenyewe mwenye mji wake, mwenye wilaya yake, shekhe wa wilaya. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu yenye baraka, amthibitishe kuwa miongoni mwa viongozi bora ili aweze kuutumikia Uislamu katika maisha yake yote. Ndugu zangu, baada ya shukurani hizo na ziada za kheri kuomba zimiminwe kwa wingi kwa kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nikumbushe tu kwamba juzi nilitoa ofa ya milioni 1, baadaye nikaongeza moja zikawa 2. Na nilitoa ofa hii, bahati mbaya jana sikuwepo kwenye mkutano huu kutokana na dharura ambayo ilishindwa au nilishindwa kuiepuka kuto kufanya hivyo ambavyo nimefanya jana. Niwaombe, ofa ile bado inaendelea. Uislamu bado ni dini inaonesha upana wa elimu na namna kitabu cha Qur'ani kilivyo bora kuliko vitabu vingine. Kwa hiyo ofa ile ya milioni 2 bado iko pale pale. Na walila alhamdu, Bweta aliongeza milioni, naibu wangu hapa aliongeza milioni, zikawa 3. Sharti tu anayejibu asiwe Muislamu na asome kutoka katika aina yoyote ya kitabu anachoweza kuipia jibu swali hili tuliloliuliza. Ndugu zangu katika imani, leo tena tunaendelea na mkutano wetu na dua yetu na kongamano letu, na wakati huu tutaendelea kuiangazia Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mambo mengi ndani ya Qur'ani kuthibitisha ubora wa kitabu hiki. Na nilisema juzi kwamba Qur'ani ndiyo kitabu pekee kina baadhi ya mafundisho ya kitaalamu yaliyofundishwa sasa au wakati wa Mtume karne ya 7, lakini bongo za kufafanua mafundisho hayo Mwenyezi Mungu hajaziumba. Yaani watu watakaokuja kuitafsiri na kuifahamu maana halisi ya neno au jambo alilolizungumza Allah ndani ya Qur'ani karne ya 7, yako maneno Mwenyezi Mungu bongo zake hajaziumba. Kama ambavyo wakati wa Mtume Mwenyezi Mungu alivyomfundisha baadhi ya aya Mtume Muhammad ambazo maswahaba walizisoma wakazielewa kwa maana tu ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa kwa Mtume, lakini walikuwa hawana majibu mazuri ya kitafiti ya kuthibitisha haya yaliyosemwa. Viko vitu vingi ambavyo wakati wa Muhammad na maswahaba Qur'ani ilifundisha, lakini hakukuwa na maabara za kisayansi za kudadavua utaalamu wa Mwenyezi Mungu katika kuyaeleza hayo aliyoyaeleza.
Kwa mfano, katika karne ya 7 Mwenyezi Mungu anaeleza katika Suratu Dahali sura ya 76 kwamba amemuumba mwanadamu kwa mbegu mbili zilizochanganyika, ya kiume na ya kike. Wakati wa kina Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, mafundisho haya ya habari ya mbegu mbili za kiume, mbegu moja ya kike, zinavyoweza kushirikiana, moja kati ya mbegu mbili za kiume na ile moja ya kike ikatengeneza mtoto ndani ya tumbo la mwanamke. Maswahaba waliisoma tu kama ilivyoteremshwa, lakini hawakuwa na vipimo vya kuthibitisha ukweli wa maneno haya na upana wake, na waliamini kwa sababu yaliteremshwa kwa Mtume, lakini kuyadadavua utaalamu wake umeanza kujulikana kuanzia karne ya 18 mwishoni na ya 19 mwanzoni hadi karne ya 20, 21, ndiyo watu wameenda kufahamu mengi zaidi mpaka wakatambua kwamba mtu anaumbwa kutokana na mbea mbili za uzazi, ima chromosome X au Y ya baba au X ya mama ikiungana kwenye chromosome X au Y ya baba. Maana yake chromosome X ya baba ikiungana na chromosome X ya mama, anazaliwa mtoto wa kike, anakuwa female. Na chromosome Y ya baba ikikutana na chromosome X ya mama, anazaliwa mtoto wa kiume, anakuwa male. Kwa hiyo female or male anapatikana kwa chromosome mbili kuungana, ya kiume na ya kike, hali ya kuwa mwanamke katika yai lake kuna chromosome XX peke yake. Mwanamume katika maji yake ya uzazi kuna chromosome X na Y. X ya baba ikiungana na X ya mama, mtoto wa kike anapatikana, na X ya mama ikiungana na Y ya baba, mtoto wa kiume anapatikana. Mafundisho haya yalifundishwa karne ya 7, taaluma imekuja kujulikana karne ya 20. Sio hivyo tu, kitabu cha Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimefundisha dunia nzima leo katika vitabu vyote vinavyoitwa kuwa ni vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Qur'ani pekee ndiyo kimefundisha kwamba mwanadamu anapoumbwa katika tumbo la mama yake, siku gani ndiyo anapata jinsia, anakuwa mimba ya kike au mimba ya kiume. Siku gani mwanamke anashika mimba ya kike au ya kiume. Dunia nzima hakuna kitabu kilichofundisha mafundisho hayo isipokuwa Qur'ani peke yake. Hii ni moja kati ya maajabu mengi ya mafundisho ya Qur'ani yaliyoteremshwa karne ya 7, lakini mafundisho yake yakatambulika baadaye. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo Qur'ani imevifundisha karne ya 7, lakini huwezi kuvielewa mpaka kwanza uweze kupata elimu ya kutosha ya mambo ya Qur'ani yanavyokusudia kufafanua maisha yanayoishi mwanadamu. Sasa leo nataka nizungumze aya ya 17 iliyopo katika sura ya 23. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hiyo anaeleza tukio na jambo kubwa. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna 'anil khalqi ghafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na tumeziumba juu yenu na tumeziumba juu ya mgongo wa ardhi tabaka saba, sab'a taraik.
Wama kunna anil khalqi ghafirin, wala hakuwa muumbaji ni mwenye kughafilika. Yani Mwenyezi Mungu kwanza anatuambia juu ya ardhi yetu, juu ya hapa tulipo, Mwenyezi Mungu ameumba tabaka saba. Na hizi ni tofauti na zile zilizomo katika sura ya 67, Suratul Mulk, pale Mwenyezi Mungu aliposema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu kaumba mbingu saba tabaka tabaka. Kuna tofauti ya tabaka saba na kuna tofauti ya anga saba au njia saba au matabaka saba. Matabaka saba ni kitu kingine na mbingu saba ni kitu kingine. Na katika mfululizo wa mafundisho ya Qur'ani, katika vitu alivyovitaja Mwenyezi Mungu ambavyo mpaka kesho kutwa havina majibu kwa profesa yoyote duniani, ni kujua mbingu ni kitu gani. Yaani hakuna msomi mpaka leo wa kitabu chochote cha atmosphere aliyefundisha mbingu ni nini isipokuwa ni Uislamu na Qur'ani tu. Kwa hiyo hata kama utaweka dau la milioni 500 ukamwambia mwenye uwezo na elimu duniani aseme mbingu ni nini, huwezi kupata msomi yoyote duniani anaweza kufundisha mbingu ni nini. Na hii ndiyo kuonyesha Qur'ani kuwa kitabu bora kuliko chochote. Hata Biblia imetamka mbingu, lakini haifafanui mbingu ni nini. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, ni kidogo nimesoma theolojia katika elimu ya Kikristo, alhamdulillah. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya nambari 1 hadi aya nambari 5 zinasema kama ifuatavyo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema, akatenga nuru na giza, akaiita nuru mchana, akaiita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo mbingu, hata Biblia inakubali kuna kitu kinaitwa mbingu. Na Mwenyezi Mungu amezitaja mbingu katika sura ya 67, Suratul Mulk, aya nambari 1 tu pale nambari 2, Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mungu kaumba mbingu saba tabaka tabaka. Na katika sura 23 aya ya 17 Mwenyezi Mungu anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, na Mwenyezi Mungu ameumba juu yenu njia saba au tabaka saba. Kuna tofauti kati ya mbingu saba na kuna tofauti kati ya tabaka saba. Na mbingu saba ndiyo ambazo mpaka leo wazungu na elimu yao yote walionayo hawajagundua mbingu ni kitu gani. Na sio tu wazungu, dini zingine zote hazijui mbingu ni kitu gani. Na kwa sababu ya kutokujua mbingu ni kitu gani, ndiyo kuna baadhi ya imani za dini duniani wanaamini mtu akifa anaenda kuishi mbinguni. Unamkuta mtu yuko mtaani anatoa slow yale maneno ya swaga, anakwambia da, utafika mbinguni umechoka. Yaani kuna watu wanaamini akishakufa ataenda kuishi mbinguni, kwa kutokujua tofauti ya mbinguni na tofauti ya peponi. Watu wengi wanadhani wataishi mbinguni. Peponi ni kitu kingine na mbinguni ni kitu kingine. Pepo iko juu ya mbingu, atmosphere anga hewa ziko chini ya mbingu. Kwa hiyo kuna tofauti ya mbinguni Na peponi. Na ndiyo maana ukitaka kujua, wasomi mpaka leo hawajajua mbingu ni nini. Mfano mmoja tu, sisi wanadamu hapa tulipo, hii ardhi tunayoishi, hiki ni kipande cha mwamba kinachoelea juu ya maji. Hiki ni kipande cha mwamba au jiwe linaloelea juu ya maji. Ardhi yote kavu ina ukubwa wa maili milioni 510. Kwa dunia nzima ukubwa wake ni square mita milioni 510. Maili milioni